Wakubwa wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Na umekubali hiyo mbweha ya kuharibu mzabibu wako, umekasirika. Naenda leo Pastor Tasia hata hakuniona, anatangu tu mpaka nilasalamie kwa kanisa. Leo hakunipatia nisalamie, naenda satellite. Kwa sababu nimeona satellite kwa watu wanaimba vizuri vizuri. So kaenda satellite. Kufika satellite akapata pastor wa satellite hata hamjui. Akajaribu kwenda satellite huko mbele kuimba, ati pastor amuone. Akiimba atakaa kama mimi, keyboard inaenda huku, sauti inaenda huku. Alafu unaanza na huyu ulatole hai, ulatole hai. Yaani mpaka pastor anasema huyu ametokezea wapi? Lakini mwisho unapata anasema hata nilienda huko hawakutaka kunipigia keyboard vizuri, walipiga keyboard vibaya. Ninaenda Bahati. Ukaenda Bahati, ukaenda kuimba roho hamba, roho hamba. Ukapata Bahati unaimba you are Yahweh. Naona bidikini kande bakuja mu lusongo. Nzama ni mbona lusongo da. Sasa mambo ya lusongo siwezani. Ninaenda wapi? Moto moto. Yuko moto moto. Kulikuwa na ingine moto moto. Naenda moto moto. Moto moto huko leo ndio nitapata moto moto. Ukafika moto moto. Ukapata watu wanaingia kwa ndimi. Raka shamba kata. Roho wa Bwana tembea hapa. Roho wa Bwana fanya kazi. Roho wa Bwana akakunasa, akakuangusha chini. Ukasema sema mambo yako. Ukasema Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Moto moto ukapata lazima uanguke chini. Shida iko kwa kanisa. Shida ilikuwa ni wewe. Na Mungu anakuambia tengeneza yako. Wacha nikwambie kitu moja, hata kama nitaenda nje ya mahubiri, nikwambie kitu moja. Unajua Ibrahimu walipokuwa na Lot. Alafu Ibrahimu akafika mahali wafanyakazi wake na Lot wakaanza kupigana. Sasa Ibrahimu akamwambia Lot, penye tumefika lazima tu kila mtu aende njia yake. So akaambia Lot, chagua mahali penye unataka kwenda. Lot akaangalia, akaangalia, akasema huku kuna maji, huku kuna mashamba green, huku kuna vitu vizuri. Akaambia Ibrahimu, ni huku ndio ninaye. Na Ibrahimu akamwambia, kama ni huko umechagua, enda. Kwa sababu mimi sio mahali ninaenda, mimi niko na Mungu. Mahali popote nitaenda, nitabarikiwa. Kama hata hakuna maji, nitabarikiwa. Hata kama kuna ukame, nitabarikiwa. Kwa sababu mimi sio mahali ninaenda, mimi ninaenda na Mungu. It is about me. It is not about being in Tasia. It is not about being in Bahati. It is about what I carry. If I go in Bahati, I carry something. If I go in Tasia, I carry something. If I go to Moto Moto, I carry something. Yeah, it is about me.
Kabisa. Oh.
Kile ninachobeba.
Yes.
Hata kama wewe utaamua kwenda penye kuna maji, lakini mimi penye ninaenda hata sioni maji, hata sioni nchi ikiwa sawa, lakini nitakapoenda kwa mji huo, kwa sababu niko na Mungu, maji itapatikana.
Yeah.
Nitakapokanyaga mji ule, wanyama wataongezeka. Nitakapokanyaga mji ule, mambo mazuri yatatendeka.
Hallelujah.
So swali la maana sana, unabeba nini? Nini iko ndani yako? The Bible says the nation will come for your treasure. Watakuja kwa treasure iliyo ndani yako. Hawatakuja huko na sura nzuri. Hawatakuja huko na figure round. Figure, ile wanasemanga figure 8. Najua watu wengine wanatushtua kwa figure. Ati unajua mimi niko na figure. Niko figure Nakuambia Mungu hawezi kuja figure 8. Yeye anaweza kuja figure 11 ama figure 1 ama figure 6 ama figure 2. Hiyo haimjalishi Mungu. Hizo figure ni yako kwa akili. But when God comes, he is coming to a person ndani ya moyo wako. Ili pahali unaenda unapeleka uzima. Mahali penye unaenda unapeleka amani. Mahali unaenda unapeleka utukufu wa Mungu.
Yangu. Biblia ikasema wakati wana wa Israeli walifika kwa bahari, wakati malaika ameenda nyuma yao nao wanaendelea na safari, ikafika usiku, Mungu akamwambia Musa, "Nyosha fimbo katika bahari." Na unajua bado kuna mwangaza iko mbele yao. So Musa akafanya nini? Akanyosha fimbo. Na Biblia inasema wana wa Israeli wakaanza kupita nchi kavu ndani ya mnasemanga Bible, they passed through a dry ni hivyo, wakapita nchi kavu, yaani mahali kulikuwa na bahari ikabadilika,